Kulikuwa kumeivilia. Kupigwa kweli amepigwa, sio kwamba amekufa kwa yale ya Mwenyezi Mungu. Hapana. Kijiji chote hiki kinafahamu, huu mji wa Kawajense wote wanafahamu. Kwa sababu mtoto ameanzia kupigiwa hapa nyumbani. Sio kwamba amekufa kwa yale ya Mwenyezi Mungu, hapana. Wamemshika asubuhi. No. Kipindi cha nyuma alikuwa ni huyu mitaani, mara wavurumue kwamba damu chafu, damu chafu, nikaamua kumbeba kwenda shambani, lakini hakuweza kutulia kijana wangu. Baada ya kuwa hapa tumepatikana matatizo sana, mimi nikahama na familia yangu na wadogo zake wote kuwahamisha, kuwapeleka huko kijijini kwa yani wakasome kule kule. Nikamwambia hapa baba tumeshahama. Kwa hiyo babako sehemu alipo, na wewe mtoto unatakiwa uwepo. Na wewe ndio kijana wangu mkubwa ambaye ninayekutegemea. Kwa hiyo twende kule. Akasema mimi shambani labda ndio naenda nalima na kurudi huko.
Kata hii ya Shanwe na mtaa wa Kivukoni tuna wimbi kubwa sana la vijana watukutu ambaye ni damu chafu, ni wahasi. Vijana wenzangu, wazazi wenye watoto, tujitahidi sana kuwalinda watoto zetu, tuwatimizie majukumu kama wazazi. Watoto waende shuleni, tuwalinde kwa hali na mali. Wimbi hili lipo na ni kubwa mno, mpaka sio wakati mwingine si viongozi tunashindwa ni namna gani tunalikabili hili wimbi. Kwanza hatuna ushirikiano na wazazi. Baadhi ya wazazi hawakubaliani na ukweli uliopo kwamba vijana wetu na watoto wetu ni watukutu, na wengine wanapelekea hata malalamiko yanapokuja ofisini. Ukimfuata nyumbani kwake ukimwambia mwanao ana tatizo 1 2 3, yuko lazi amlipe mtu aliyefanyiwa tukio kuliko kijana kumweka kwenye uhalisia au kumpeleka kituo cha polisi.
Kwa sababu ni kijana tulikuwa tunaishi naye mtaani, hauwezi kufurahia mwenzako kufa, lakini kwa matukio ambayo alikuwa anafanya unafikia wakati unasema bora akafanyaje akapumzike. Tabia kwa kweli alikuwa na tabia nzuri, kuvuta bangi, kulewa, yani ukipita inakuwa ni shida mtindo mmoja.
Yaani ni kazi hapa, tunaandamana na hao watoto, ni fujo moja kwa moja, tunashindwa hata kulala usingizi. Saa moja tu unasema nitoke, mmesha banana tayari. Hata wazee tunapigwa makofi.
Kwa kweli kama mimi mtoto wangu alipigwa, ni binti tu, ni mkubwa, alipigwa akapasuliwa ngeo hapa. Mimi nikaa nimeenda kwenye uongozi nikapeleka hili swala, lakini sikuona kitu chochote cha ufuatiliaji, likaa limekaa limepigwa kimya. Sasa nilichokigundua nikakuta kwamba hata mwenyekiti naye anaogopa damu chafu.